Kwa hiyo leo Geita Gold wamewapa upinzani mkubwa sana.
Sosi nyie hamfanyi utafiti wadogo zangu.
Ya, wametupa upinzani kwa maana ya hatukuzoea kupata ushindi ambao tuliopata leo, na walitupa mianya mingi sana, kwa sababu tunapenda sana Young Africans anapofanya transition mpira inafika, lakini leo ikawa iko tofauti kwa maana kwamba ni transition zikawa hazionekani.
Mamelodi sio mkubwa mbele ya Yanga. Mamelodi timu kubwa, hatukutana na Madunduka. Sio, unanielewa? Mamelodi leo Mamelodi amecheza mechi 18 na pointi 48, magoli 33.
Baadaye kocha naye alikaja akamweka Job namba 6, lakini sio mbaya kwamba hajacheza vizuri, kacheza vizuri, lakini mimi nilimuelewa mwalimu kwa maana ana mechi kubwa mbele, na ndio maana leo akaamua kufanya machaguzi yale ambayo amechagua.
Unajua hilo? Yanga mechi 19 pointi 51. Haujui hiyo mdogo wangu? Hao mfanye utafiti. Lakini.
Kwa hiyo leo Job kaziba pengo la Khalid Aucho.
Hawezi kuziba pengo la Khalid Aucho kiungo yoyote Tanzania, sio Job, kiungo yoyote Tanzania anacheza ligi ya Tanzania. Yule Khalid Aucho mimi namfananisha na mtu mmoja anaitwa Xavi Hernandez ambaye sasa hivi ni kocha mkuu wa timu ya FC Barcelona. Ni mtu mmoja hatari, good passer, alafu mtu mzuri ambaye anaweza kufanyaje, anaweza kugusa hatari. Ni mchezaji ambaye anaweza kufanyaje, clear kwenye nafasi ambazo timu yake inaweza kwenda kufanyaje, kupata hatari.
Tumalize na hii performance ya Gift mlionayo.
Performance sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwa Young Africans kutokana na wachezaji ambao wapo, ni mtu ambaye anatakiwa apewe muda, kwa sababu Young Africans ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Ukizungumzia yeye beki wa kati kama yeye Gift ana beki watatu wa kati na ambao wana kiwango kikubwa zaidi, ambao kuna Dickson Job, kuna
Mwamnyeto.
Mwamnyeto pamoja na Baka. Kwa hiyo yeye kama anakuwa chaguo la nne, basi inatakiwa aongeze juhudi mara tatu mara nne zaidi ya pale alipocheza leo na siku zingine zote, kwa sababu ili aweze kupata, kwa sababu yeye ni international player, mchezaji yoyote ambaye kimataifa. Kwenye nchi zingine hauwezi ukaona mchezaji wa kimataifa afu akawa anafanyaje, anaanzia benchi. Mchezaji wa kimataifa anatakiwa aje kucheza moja kwa moja au anaingia kwenye mfumo moja kwa moja aje kupa matokeo, kwa sababu ndio kasajiliwa kwa kazi hiyo, kuja kuipa matokeo klabu yake. Unaona bwana. Na kwa Gift Fred bado, yani bado yani kama mechi kama hizi hapa anaweza akakuta anaanza, kwa sababu tuna mechi kubwa mbele, au wengine wanapumzika, yeye aanze kwa ajili ya kutupatia tu matokeo, lakini hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Asante.